Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yaumiddin, wa ba'd. Jana tulieleza sharti mbili za kutoa zaka za mali. Tukasema sharti ya kwanza, yale mali ulionayo yapitiwe na mwaka kuanzia ule wakati ulipoanza kumiliki yale mali. Sharti ya pili, ifikie kile kiwango, ifikie kile kiwango mwisho wa mwaka. Madamu bado kile kiwango kiko na kimezidi, kile kitakachozidi ndani yake kama tulivyoeleza jana, chote kitakuwa ni chenye kufanya nini? Ni chenye kuhesabiwa. Ama kabla ya hapo, yani kabla mwaka hujamalizika, sio lazima, hata ikipungua ikiongezeka, ikipungua ikiongezeka, maadamu mwisho mwaka imefika, yale mali yamefika kile kiwango cha kutolewa zaka, basi bila shaka yale mali yamewajibika kutolewa zaka. Kisha tukasema kwamba walaha shurutun ukhra adhkuru ba'dhuha ikhtisara. Huyu mwenye sherehe ya Al-Buduru Tali' asema kuna sheria zingine au sharti zingine ambazo zinazowajibika katika kutolewa zakatul tijara. Anasema na mimi nitazitaja baadhi yake kwa ufupi kabisa, sitozipanua. Jambo la kwanza ni kuwa yale mali ya biashara ni urudhan. Sawa? Ni nini maana urudha? Anasema ni kila mali ambayo yanayokubali an-naqd. Sawa? Ni kila mali ambayo kwamba yanayoweza kuuza na kununua, kasil'i, sawa, walbadha'i, sawa, kama vile bidhaa, tuseme doro, nguo, wa halumajara. Sasa hapa kuna nukta muhimu sana. Huyo mwenye alisherehesha alisema fala zakata fi naqdi idha tujira fihi. Ikiwa mtu mathalan yafanya biashara ya kuuza pesa, wale wanaofanya biashara za kuuza pesa, kubadilisha pesa, hawa hawezi kuingia katika biashara, katika zaka za kutoa ama kuingia katika fungu hili la wanaowajibika kutoa zaka, hata ikiwa ile wanayofanya ni biashara, lakini maadamu si kitu ambacho kwamba unaweza kukinunua, ni kubadilishana, wewe nakupa pesa za huku na wewe anakupa pesa za huku. Kwa hivyo ili hayo mali yako yawajibike kuwa ni zaka, lazima kiwe ni kitu ambacho kwamba kinachoweza kununuliwa kwa gharama, la chenyewe ni kama pesa, basi hapo haitoweza kuingia katika hii ni sharti ya kutolewa zaka kama hiyo. Jambo la pili ambao kwamba alieleza huyo aliyosherehesha ni niyatu tijara, ni kwamba yale mali uliyoyapata ni uwe na nia ya kwamba mali haya mimi nafanyia biashara, au mali kama haya niliyorithi au niliyopatiwa au nilionayo, nia yangu ni kwamba ni nini nimeweka ni kwa ajili ya biashara. Ima wakati ule unapokabidhiwa, sawa, au wakati ule unapoyamiliki yale mali. Kwa hivyo ikiwa utakuwa umemiliki mali, mathalan umerithi, na hapa ndio kuna jambo muhimu tujue. Mathalan ni mtu amefiliwa na mzazi wake au amefiliwa na mtu ambaye kwamba anayemrithi, akarithi pesa nyingi sana, labda milioni 2, milioni 3 na zaidi, labda kwenda juu. Kisha zile pesa huyu mtu aliyerithi, yule aliyemrithi, yani yule mtu wake aliondoka, ilikuwa hizi pesa yeye akizifanyia biashara, sawa, yeye kazi yake alikuwa ni za biashara, Lakini mimi ambaye kwamba nilimiliki kwa sasa, ambaye kwamba ni mrithi, nilirithi hizi pesa, sina dhamiria wala sina nia ya biashara wala sina fikra ya biashara. Kwa zile pesa ziko milioni milioni na sawa, ikiwa maadamu mimi niliyemiliki sikuwa na malengo wala nia ya biashara, basi hata miaka 5 izungukiwe yale mali, mimi sitowajibika kutoa zaka. Kwa hivyo mtu sija kaona nimerithi pesa nyingi sana hizi lazima nitoe zaka, ama ilikuwa asili yake hizi pesa ni za biashara, ilikuwa ni yule aliyemiliki, lakini mimi niliyemiliki sasa ama wewe uliyemiliki sasa hukuwa na nia ya biashara, basi hizo pesa zitakuwa sio lazima kutolewa nini, kutolewa zaka. Jambo lingine la tatu ambapo kwamba alilolitaja huyu aliyesherehesha hichi kitabu, an la yaqsuda bihi al-qinyatan fi athnai al-hawli, ni asikusudie kwa yale mali ambayo kwamba aliyekuwa mwanzo amedhamiria kufanya biashara. Labda nilifungua duka, nilifungua biashara, nilifungua kitu kadhaa kwa lengo na makusudio ya biashara, lakini katikati ya kufanya hivyo, sawa, fa in qasadaha inqata'a, akiwa katikati ya biashara zake alizokuwa akiendelea nazo na mali aliyonayo, akaja akatia nia ya alqinya. Ni nini maana alqinya? Walqinya hiya habsuhu lilintifai bihi, ni kwamba sasa bwana, kweli mwanzo ilikuwa na nia ya biashara, lakini sasa sina haja tena ya biashara, wacha haya mali yaliyobakia hapa na iliyoko yatanisaidia katika maisha yangu, hizi vitu vilivyobakia vitanisaidia katika biashara yangu, kwa katika maisha yangu. Kwa hivyo utakapoikata ile nia ya biashara, na basi haya mali yashakatika kutolewa zaka. Hata kama mwanzo ulikuwa kweli uliyadhamiria na kukusudia biashara, lakini baadaye ukasema sasa hapana, sina tena nia ya biashara, biashara stress tu. So mtu fungua biashara akajaribu akaona, kisha baadaye, na subhanallah, leo ingia katika mitandao, kila leo kila mtu anauza biashara yake. Utasikia huyu alikuwa amefungua kinyozi hapa, leo anauza mlango na kila kitu. Huyu alifungua butcher na kila kitu, akauza kila kitu. Huyu alifungua duka la ration likamshinda, akauza kila kitu. Kwa hivyo kuna mwingine hauzi, yasema tu kulingana na biashara hii stress, sikuwa na ulazima sana wa biashara, lakini nilikuwa najaribu tu, madamu imeshindikana, kama hizi nguo nitavaa mwenyewe, sawa, hiki ni chakula nitakula mwenyewe, kwa hivyo sina haja tena biashara. Sasa hizi vyakula hata vikizungukiwa na mwaka bado vikiwa viko pale pale, lakini dhamiria na makusudio ya biashara uliondosha, basi haya mali yatakuwa hayana tena wajibu wa kutolewa zaka. Kwa hivyo haya ni mambo matatu aliyoyazidisha huyu aliyesherehesha hichi kitabu ili mtu apate kuelewa zaidi na kufahamu zaidi. Wa wajibu naqdaini watijara rubu'ul ushri, mali ya biashara na vile vile dhahabu na fedha ina wajibu baada kile kiwango kufika, kitu kinacholazimika kutolewa ni rubu'ul ushri. Rubu'ul ushri ni robo ya kumi. Robo ya kumi tuseme katika 100, sawa, 100 ni 10, si ndio? Kwa sababu 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kwa hivyo robo yake itakuwa ni ngapi? Ni shilingi 2 na sumni. Sawa, shilingi 2 na sumni. Sasa ukimiliki 100,000, piga robo ya kumi yake, sawa, kile utakachokipata kama ni 140, ni 100 ngapi, kile utakachokipata kitakachotoka katika hiyo robo ya kumi ndio umewajibika kufanya nini? Kutoa zaka. Hebu niambie, katika shilingi 100 uambiwe utoe shilingi 2 na sumni ni nini? La, si chochote. Lakini masikitiko makubwa ni wachache sana kusema la kweli dunia sahihi wanaotoa zaka. Na tunasema kila mara, lau ingelikuwa watu wanatoa zaka vile inavyotakikana kwa malengo na makusudio ya kutaka kuondosha umasikini, wallahi billahi, watu wengi na vijana wengi sana wangelikuwa hali zao zimefanya nini? Zimebadilika. Tusome historia, hili ni jambo lawezekana. Tusome historia. Wakati Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ambaye kwamba yeye ni katika viongozi Wa Dawlatul Umawiya ama Umawiya aliyetawala, ambaye kwamba baadhi ya ulama kama sikosei Ibn Kathir pia yeye amemtaja ni katika makhalifa wale watano, wengine wanamtaja ni Sayyidina Al-Hasan, lakini baadhi wanamtaja Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Tuangalie tarehe yake, tuangalie historia yake alipotawala, sawa, alipokuwa ni kiongozi, hali ilikuwa vipi? Yasemekana ilikuwa sehemu ambapo kwamba yuko na aliyotawala yeye kama khalifatul muslimina, kwatafutwa wenye kupatiwa zaka hakuna. Subhanallah, sijui tuelewana. Si sadaka, zaka, kwamba huyu anastahiki kupewa zaka kwa sababu lazima ni masikini, sio fukara alioharibikiwa na safari, ni mtu ambaye kwamba na madeni, sawa, mtu ni muallafa. Wametafutwa aina zote nane ambapo kwamba Allah aliwataja ndani ya Qur'ani, wamekosekana kupatiwa zaka. Ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kulikuwa na mpangilio na hili jambo linawezekana. Sasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anasema waangalieni wale wote ambao kwamba hawajaoa waozesheni kupitia Baitul Mal, wanaozeshwa. Sawa, watu wote wameozeshwa, hakuna mwenye haja ya kuoa. Waangalieni, si anataka kitu fulani wamefanyiwa haya, mwaka ujao hakuna tena hao watu wa aina hiyo, tutafanya nini? Sasa Umar anasema haya, tukueni sasa hizi pesa, pelekeni sehemu zingine. Kwani hilo haliwezekani? Wallahi inawezekana sana tena. Tuseme hapa pato kwetu Kitui tu, wale wanaotoa zaka huwa napiga tu mfano mdogo tu sana, sawa. Tuseme washikane kama matajiri 10 ama wafanya biashara, sisemi matajiri, wafanya biashara 10, sawa, waseme waunge kama timu yao, bwana, hebu wewe piga hesabu mwaka ukifika, piga hesabu ya zaka zako ni ngapi? Ni pesa fulani. Na wewe piga hesabu ya zaka zako ni pesa ngapi? Ni pesa fulani. Hebu tuzikusanye hizi pesa. Tukizikusanya labda tumepata, maana yake si pesa nyingi, labda inawezekana tumpata 200,000 3, sawa, tuseme tupata kama 500,000 hivi. Wakati pale tutakapokuwa tumeunga hii timu yetu kama watu 10, sawa, watu 15, na huku tunapiga macho, tunapiga jicho katika mwaka mzima, hizi pesa baada ya mwaka tushazipata, tutampa nani na kwa malengo gani? Sijui tumeelewana? Tumeangalia kijana fulani mashallah ana bidii ya kitu fulani, kijana fulani mashallah ana bidii ya kitu fulani. Tumewalenga labda mathalan takriban karibu watu watano, watu wanne, na tukuambia sisi wenyewe tu tumefanya uchunguzi wetu, tukaona hawa tukiwapa pesa tutawainua na watafanya jambo, sawa. Na tuseme angalau huko kwa uchache, mara nyingi sana ili wajibike kutoa zaka ni kuanzia biashara iliyoanzwa na 100,000 na kuendelea mbele, sawa. Tukaangalia tukapata kama vijana wawili hivi, mashallah hawa wako sawa na biashara fulani wanaweza kufanya na gharama zake ni kitu fulani, sawa. Mwaka utakapomalizika tunawaita, sawa, tunakuwa na mkataba na wao, tunaandikishiana bado tunakubaliana, anaingia kama katika grupu yetu au chama chetu hichi kwamba bwana, ikifika mwaka sote sisi baada ya mwaka tushakuwa watu wangapi? 12. Tulianza watu wangapi? Watu 10. Hawa na wao mwaka ukimalizika itakuwa ni lazima nao wafanye nini? Watoe zaka, kwa sababu tumewaanzia biashara ambayo kwamba ukifika mwaka nao lazima wafanye nini? Watoe zaka. Nao mwaka ukimalizika kwamba bana, haya tukusanyeni hizi pesa, tutafuteni tena watu wawili. Tumekuwa watu wangapi? 14. Hivyo hivyo hivyo, niambie, baada ya miaka 10, baada ya miaka 15 tutakuwa tuko ha? Kile leo mtu akupe fuko unga wa sima akupigishe jamaa za kuleta jibarua ukiwa na jipya, ukifungua hivi 200 mpya ng'ara 200 utafaida nini akhi? Eh? Ama sivyo? Si ndivyo tulivyo ama? Watu wapiga foleni, subhanallah. Kule kote mimi nilikuwa nikiona walikuwa wakienda kwa skuli kama pale hapa Muslim, hapa Muslim Secondary, kama hivyo hivyo tena. Iko hivyo hivyo shule, kwa kando ni primary, lakini watu wanajazana hapo kama mbuzi. Kisha napigishwa line, jua kali. Dhiki, unajua tena bila cost jua. Kisha mpokea alfu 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 alfu. Kweli ni pesa nyingi, wale watu ni wengi sana. Sawa? Wakiingia kama watu 200 kwa alfu alfu ni pesa ngapi hizo? Sasa ni pesa nyingi hizo. Sawa? Na zaidi nitakwambia, wataingia mamama wakati wao watapewa. Wale wasichana ambao kwamba bado hawajaolewa wanapewa 500 500. Haya, wataingia wakati wa mababa sasa 500 500. Hebu niambie hizi pesa kama tulikuwa tumezikusanya kisha tukafanya kwa system hiyo, baada ya miaka 10, miaka 15 Tungelikuwa tuna watu wangapi ambao kwamba wanajiweza katika miji yetu? Lakini matajiri mara nyingi hawataki hivyo, wanataka kila siku mdhalilikie, kila siku mnyongeke, ile ukimnyosha mkono raha, kama ile kwa barafu kwenye moyo wake raha, umekuja umedhalilika, mzee alala sasa mzee alala sasa. Nimalizie juzi juzi nikipita kwenye YouTube nikaona kisa kingine kiliniathiri sana. Bwana mmoja asema, nilikuwa nina ada, yani kila baada ya muda fulani kuna tajiri nilikuwa nikienda kwake nikimuomba. Kila baada ya muda fulani kigongo hodi hodi. Fulani nikuja inshallah. Basi yana ada kitu fulani yompa, kitu fulani yompa, kitu fulani yompa. Asema siku moja nikaenda kwake. Nikabisha, nilipobisha katoka mke wake. Yule mke wake pia yomjua kwamba huyu bwana kila baada ya muda fulani, labda baada ya mwezi, baada ya miezi miwili. Akamwambia, samahani bwana mzee amelala na siwezi kufanya nini? Siwezi kumwamsha, rudi kesho inshallah. Hakumjibu vibaya. Sawa, kweli amepumzika. So unajua tena watu vile hali, watu ni tofauti. Kuna mtu mwingine akilala hataki kuamshwa. Alikuwa si sehemu za ibada. Basi bwana hakusikia vibaya akaondoka. Lakini alipoondoka pale alijilaumu sana katika moyo wake. Akasema, kama mimi ningelikuwa namlilia Allah tabaraka wa taala na kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingelifikia hadi kama hii ya kwamba fulani amefanya nini, amelala, huwezi kusaidika kwa sasa, la ta'khudhuhu sinatun wala na Allah halali wala pati. Akajilaumu sana sana tena, akaona kwamba kwa nini nijidhalilishe katika milango ya binadamu. Asema akaingia msikitini akachukua udhu, ilikuwa si wakati wa swala za faradhi, akaswali rakaa ngapi? Rakaa mbili, na akalia sana, akamwomba Allah tabaraka taala tauba kisawa sawa, akamwambia Rabbi, na nakuahidi inshallah taala kuanzia leo hutawahi kuniona kwa mlango binadamu yoyote, nitasimama katika mlango wako. Yani asema yule bwana akimaliza kupiga salamu na kufanya dua na kulia, yule tajiri ameingia pale, asalamu alaykum, hali bwana, wallahi ngoja na cheki, amwambia bwana, nakuandikishia nusu ya mali yangu. Subhanallah, nakuandikia nusu ya mali yangu, ni halali yako. Kwa siku moja tu, kwa dakika moja tu, kujidhalilisha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anampa nusu ya mali ya yule. Angelikuwa amejidhalilisha siku zote. Kwa hivyo inshallah tujifundisheni, yani tusikae tukifikiria watu ngoja. Sasa mimi nasema sasa hizi ni fungo tatu, utasikia bwana hakunipa nyama ule, hakuniandika ule, hakunipa kadi ule. Ya nini akhi? Kwani wewe uishi na hizo nyama za fungo tatu haitaisha? Umeishi miezi mingapi baada ya fungo tatu? Umfanyika nini? Huku la nyama umfanyika nini? Angoja ingie Ramadhani. Sasa na roho chafu kama nini bwana? Hata hakunipa na mimi chochote bwana. Umegawanya vyakula huko, lakini sasa wewe mwaka mzima wewe na hicho chakula cha Ramadhani tu peke yake, ambapo kwamba chakula labda ukipika siku mbili siku tatu umemalizika. Kwa hivyo inshallah taala tujitahidini, yani sisi kumlilia nani? Allah tabaraka taala, kumnyongekea Allah tabaraka taala, na wale ambao kwamba wanaotoa inshallah wajipange, waangalie namna ambao kwamba watawasaidia watu watokana na zile shida ambazo kwamba walionazo. Innahu waliyyu dhalika wal qadar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.